Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Ya shalom shalom, watumishi wa Mungu mahali popote mlipo. Niombe pia kuchukua nafasi hii kuwasalimuni nyote, haijalishi mko maeneo gani, na ninaamini kwa neema ya Mungu kwamba sisi sote tu wazima wa afya, kwa maana Mungu wetu ametuahidi kutulinda na kutupa afya. Ya naomba nije ili niongee tena na wateule wa Mungu, kanisa la Mungu, wacha Mungu. Yawezekana unaweza ukaelewa vibaya maneno yangu. Yawezekana unaweza ukanichukulia tofauti na kile ambacho kiko ndani yangu. Ila kitu ambacho nitakuomba ni kwamba tafadhali sana, wakati mwingine tunaposema au kunena maneno ya kimungu, hayaombi kuyaelewa kwa kutumia tu hisia zako, lakini ili uelewe vizuri maneno ya Mungu yanahitaji pia msaada wa Roho Mtakatifu, si tu kutumia akili au hisia zako kwamba unaweza ukaelewa vizuri maneno ya Mungu. Hapana. Niombe niweke wazi sana hili jambo. Tena nirudie kusema kwamba mimi mwenyewe Makemsi ninampenda sana Pascal Cassian. Mimi mwenyewe Makemsi ninajali sana utumishi wake na ninauthamini, ninauvalue, yani utumishi wake una thamani kubwa sana mbele zangu. Na tunaposema hivi si kwamba tunamchafua, hatumchafui Pascal Cassian, bali tunamfua. Hatumpaki matope, hatumpaki uchafu, hapana. Lengo letu la kusema haya ni kwamba tumsafishe au tuweke sawa maeneo yoyote yale ambayo yanaonekana hayako sawa. Ndilo kusudi kubwa. Na kufanya hivi kunatokana na nini? Tuna wivu naye, ina maana tunampenda sana, na ndani ya akili zetu, nafsi zetu, tusingetamani hata siku moja itokee kwamba mtu tunayempenda tumuone amekosea njia ama amekwenda tofauti. Na kama tunavyojua wote ni kwamba kupotea, mara nyingi mtu hapotei mara moja kwa ghafla. Kuna vitu ambavyo vinakuja taratibu taratibu kama mazoea, kama kawaida, lakini katika vitu hivyo vinavyokuja taratibu mazoea, wakati mwingine visivyokuwa vizuri mbele za Mungu huwa vinakwenda vinamzimisha Roho Mtakatifu taratibu taratibu bila kujua. At the end of the day unajikuta kwamba nguvu uliyokuwa nayo ya kimungu ya Roho Mtakatifu inaanza kupotea ndani yako, ama imepotea kabisa. Kilichopoteza ni kitu gani? Ni yale mambo uliyoyafanya kama kawaida, kama mazoea, na ukajikuta kweli umempoteza Roho. Na unapompoteza Roho ama unapomzimisha Roho, maana yake unatoa mlango mkubwa, aidha fursa kubwa kwa nguvu nyingine ama roho nyingine kukutawala au kukushambulia bila kuwa na utetezi wa kiroho. Kwa hiyo ninampenda Pascal Cassian, ninathamini sana karama alionayo, utumishi wake, ninapenda sana, na tuko wengi ambao tunapenda. Ili niombe hili jambo niliweke sawa, niliweke sawa kabisa. Ninaamini Pascal Cassian ni mwinjilisti, ni evangelist. Mimi sio evangelist, anasema yeye ni evangelist. Mungu ambariki katika utumishi huo, karama hiyo. Mimi sio evangelist. Lakini watu wapate tu kuelewa kwamba kuwa evangelist, hasa sisi wa Tanzania tumekuwa na kanuni moja. Sisi wa Tanzania, makanisa ya Kipentekoste ama ya walokole, tumekuwa na kanuni moja kwamba mtu anayetakiwa kuwa evangelist ni yule ambaye labda akihubiri anaonekana kuhubiri kwa sauti kubwa, maspika anapata shida na mgurumo wa sauti unaotoka ndani ya mtu. Kwa hiyo mtu anayehubiri kwa namna hiyo, automatically sisi wa Tanzania huwa tunasema unasikia sauti ya mwinjilisti, huyo ni mwinjilisti bwana. Na wengine tunafika mahala kusema huyu ni mwinjilisti pale ambapo mtu anapohubiri kwa jitihada zake zote, kwa kutumia nguvu nyingi mpaka analoa jasho. Yaani mtu anapoloa jasho, mashati analoa, tunasema hivi ndivyo anavyotakiwa wainjilisti kuwa, hivi ndio uinjilisti huo.
Na watu wengine wanafika mahala wanaamini mtu kuwa mwinjilisti ni yule ambaye anaongea kwa wazi sana maovu ya watu wengine, yaani anavyoongelea maovu ya wachungaji wengine, watumishi wengine. Hapo ndo watu wanasema kwamba hiyo ndio kazi ya mwinjilisti, kusema maovu ya wengine. Kwa hiyo mpaka hapo tunafika mahala kwamba tunakuta kuna watumishi wengine sasa, watu wengine wanapotaka kusema mabaya ya wengine au dhambi za wengine, wanavaa kofia au utumishi wa uinjilisti, ili baadaye waseme kwamba unajua sisi wainjilisti hatufichaki dhambi, sisi wainjilisti huwa hatufichi dhambi, sisi wainjilisti huwa tunasema yote, tunaweka mambo hadharani. Lakini kwa mujibu wa neno la Mungu, hiyo sio kwamba ndo inayomfanya mtu kuitwa mwinjilisti, ama hayo sio kwamba ndo majukumu ya mwinjilisti. Hapana. Katika nature ya neno la Mungu au katika nature ya wokovu wetu, kila mtu ameitwa ni mwinjilisti. Kila mtu ni mwinjilisti kwa maana halisi ya neno uinjilisti. Lakini pia kuna wale waliopewa sasa huo utumishi sasa. Kuna wale waliopewa hiyo karama katika viwango vya juu kwa mujibu wa kitabu kile kwamba aliwafanya wengine kuwa zile karama, zile huduma. Of course wako waliopewa hizo sasa katika viwango vilivyosogea. Lakini katika nature ya kila Mkristo ni mwinjilisti. Ninachotaka kutengeneza hapa ni kwamba ni kulingana na klipu ambayo niliitoa iliyokuwa na lengo kubwa la kumshauri ndugu yetu mpendwa, mtumishi mwenzetu, mchapakazi wa Mungu Pascal Cassian, kulingana na klipu mbalimbali alizoziposti zikaonekana kama zina ukakasi katika utumishi. Klipu niliyoitoa mimi niliongelea mambo matatu ambayo Pascal Cassian anatakiwa ajirekebishe kwayo. Niliongelea jambo la mavazi yake kwa maana ya kofia aliyovaa na muonekano wake ambao hakuleta ushuhuda kwake. Hoja ya pili niliongea pia kuhusiana na wadada alioshirikiana nao katika klipu ya wimbo huo huo kuitangaza. Wadada walivaa vibaya sana. Na hoja ya tatu nikaongelea juu ya title aliyoiongelea, aliyoiandika ili kuweka somo lake kwenye YouTube, akaandika kwamba Pascal ameokoa maelfu. Nikawa narekebisha mambo fulani fulani ambayo yalionekana hayako sawa na hayatembei na neno la Mungu. Baada ya kuposti hiyo video, watu wengi pia waliangalia na wakaitolea comment. Wako ambao walicomment kwa namna tofauti tofauti. Kama unavyojua watu wote hatuelewi sawa sawa, na kila mmoja namna yake ya kuchukulia mambo na kuelewa pia. Sasa ndiyo maana sasa nimekuja ili niweke hili jambo sawa, kwa sababu baada ya kupost ile video mimi kwa muda mfupi, muda ukuenda sana, masaa machache, ndugu Pascal Cassian arespond na yeye alijibu kidogo, lakini kama ni yeye sijui sasa, kama ni vijana wake sijui, lakini kwa kutumia akaunti yake wakajibu kushare na mimi. Sasa walichokifanya ama alichokifanya Pascal, akashare na mimi link ambayo amefafanua sasa kwamba kwa nini nilivaa vile. Ile linki sasa kwa maana ya lile somo aliloelezea sasa kwamba kwa nini nimevaa hivi. Ndiyo maana sasa nataka niweke wazi na kusema kwamba ukichukua hoja yake ya kwa nini nimevaa hivi ukaiweka pia kwenye mzani wa neno la Mungu, bado sitakuwa na uoga. Mimi mwanafunzi wa neno la Mungu, mimi Mberoya ambaye ninachunguza maandiko, nitasema kwamba bado hoja yake ni kama anadanganya Wakristo, kama anadanganya Wakristo. Na kuna mambo mawili ambayo nitayaongea kwa chini ili uelewe anadanganyaje Wakristo, kwa sababu ninaposema hivyo yawezekana hauwezi kunielewa sasa amedanganya nini. Kuna mambo mawili ambayo nitayaongea hapo chini kwamba amedanganyaje. Ila sasa kabla sijaja amedanganyaje, naomba twende kidogo kitaalamu, tufanye video analytic, tufanye uchambuzi wa video. Nafikiri kutokana na uchambuzi wa video hapo unaweza kunielewa sasa kwamba Amedanganyaje Wakristo, ile lugha aliyoitumia imekuwaje ikawa uongo? Kwanza, baada ya yeye kuposti, si kwamba naongea hivi kwamba nampaka tope, hapana, nataka tuweke sawa ili tusipotoshe watu na watu wasipotee. Na yeye mwenyewe mtumishi wa Mungu Pascal Cassian asimame vizuri, tunataka asimame vizuri, kusiwe na ukakasi katika utumishi wake, ili ibilisi asipate pa kuingilia. Tunajua anatafutwa sana na shetani. Ya sasa ilitokea hivi, baada ya kuposti hii posti ya yeye amevaa kofia, posti ya yeye amevaa zile nguo tunazoziongelea amefunika kichwa, zilipita siku mbili. Baada ya siku mbili inaelekea siku ya tatu. Kwa hiyo baada ya yeye kugundua kwamba watu wameanza kucomment, baadhi ya watu kulingana na muonekano wake, ikabidi sasa aende pale kwenye description, aende pale kwenye description ya ile post yake, ina maana sehemu ambayo unaweza ukatoa maelezo ya kutosha kuhusiana na hiyo post yako. Ndio akaenda pale baada ya siku ya pili kuelekea siku ya tatu, ndipo akaandika maneno yanayosema kwamba tusilaumiane katika post, tuache kila mmoja aposti anavyotaka, aongee, tusiwakiane, tusijibizane vibaya, kila mmoja aposti anavyo, unaona nini kwenye posti, kila mmoja aongee comment yake vile anavyoona. Hilo jambo lilikuja siku ya pili au ya tatu baada ya kuposti hiyo video. Ina maana kwamba ni kama alikuwa amelisahau hili. Ina maana sasa hili linaendana, hili jambo hili la kila mtu aposti aseme kila anachokiona, kama lilikuwa ndani yake, kama ndilo lilikuwa limebeba kusudi la video, manake siku anaposti hiyo video, muda huo huo anaposti hiyo video ndio muda ambao huwa tunaweka sisi na description. Unapoposti video unaweka description kuiwekea maelezo ya ziada. Sasa yeye hakuweka maelezo ya ziada, akaiposti hivyo. Ina maana akaja kuzinduka akili baada ya kuona watu wanaanza kumsema siku ya pili kuelekea siku ya tatu, ndo akaja kuandika hivyo. Ina maana kwamba maandishi aliyoyaandika sasa ya kusema kila mtu aseme tu vya kwake anavyotaka, hayakuwa ndani yake. Sasa yakawa maelezo kuanza kujidefend, mimi ndo uelewa wangu katika uchambuzi wangu na hekima yangu ndogo. Akaona atumie sasa hiyo ili kujitetea kuliko kufuta video. Ngoja niandike hivi ili watu waone sijafanya hivi kwa bahati mbaya, iko kusudi. Asante sana. Lakini jambo la pili pia, kwa mtu yeyote ambaye anaweza kuangalia jambo na kugundua, video ya kutolea mfano huwa inajulikana, lakini kwa namna ambavyo ameshutiwa, klipu zilivyopangika, editing ilivyopangika, ni process zimetumika. Niende kushutia kule eneo fulani, mtu unatafuta location, nifanye hivi na vile. Kwa hiyo ukiangalia muda aliyoutumia, logistic ile itifaki, twende kule tufanye hivi, aya ipande juu, drone ishuke hivi. Kwa hali ya kawaida ni kwamba haikushutiwa kwa maana ya mfano. Kama ingeshutiwa kwa maana ya mfano, ingekuwa video ambayo imekaa kwa namna ambayo iko simple, kwa namna nyingine ambayo inaonekana. Lakini anyway, hapo sio hoja kubwa sana. Ninachoweza kukisema kiko hivi. Pascal Cassian, rafiki yangu, tunakupenda sana. Na hata watu wanaokutazama tunawapenda pia. Na hata neno linalotoka katika kinywa chako tunalipenda pia. Kama tunaongea haya ni kwa sababu ya madhaifu tunayoyaona. Na ni kweli hakuna mtu anayekamilika. Hata mimi ninayeongea hivi kuhusu wewe sijakamilika. Ndio maana mlango uko wazi. Nitakapoonekana siku yoyote na mimi ninafanya jambo ama kwa kuongea ama kwa matendo ambalo aliko sawa, watumishi msisite kunikosoa. Kama nilivyosema, nimewahi kufanya jambo nikakosolewa, na ni kweli nikakosoleka, na nitaomba hilo liwe kama tabia ya sisi wa Kristo. Tunakupenda Pascal, lakini ona unavyodanganya watu. Nimeongea kitu cha kwanza, description yako ilivyokuja na muda ulioposti video havina uwiano. Ina maana ulistuka baada ya kuona comment za watu. Hilo ni moja. Ila sasa kuna sehemu ambayo watu wao wanadanganyika.
Na ndipo inapotokea hata watumishi wengi wa uongo kutafsiri maandiko vibaya. Kuna andiko ambalo mpaka leo Roho wa Mungu ndani yangu ananishuhudia kwamba Pascal Cassian, ili ndilo andiko analoweza kulisimamia na kueleza kwa nini alifanya vile, kwamba amesapotiwa na andiko gani katika Biblia. Nilisome andiko ambalo yeye anaweza kusema kwamba nasimamia kwenye andiko hili linanisapoti kile nilichokifanya. Tunaweza kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 20, tuone neno la Mungu linasemaje. Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili niwapate Wayahudi. Kwa wale walio chini ya sheria nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria. Aliyesema hivi ni Mtume Paulo wakati anafundisha, anatuma huu waraka wa kwanza kwa kijiji au kwa mji wa Korinto. Kwa hiyo ile andiko mtu yeyote anaweza kulitumia kwamba nimekuwa hivi ili niwahubiri hawa wanaovaa hivi, nimefanya hivi ili hawa wanaovaa hivi wanielewe. Na mtu akasema hivi. Lakini Mtume Paulo anaposema hivi hakusema kwamba alifika mahala akafanya dhambi ili kuwahubiri wenye dhambi. Hapana. Anaposema hivi nilikuwa Myahudi ili nipate kuwahubiri Wayahudi, hii ina maana kwamba aliwasogelea. Ndo tafsiri na maana halisi ya hili jambo. Aliwasogelea, alikuwa karibu nao, hakuwatenga, hakuwabagua, isipokuwa aliwasogelea, aliwapenda, akaenda karibu nao, akaenda kuwahubiri, pamoja na kwamba watu wengine walikuwa wanakataa. Nini mimi nihubiri malaya, niende kwa malaya kuwahubiri? Siwezi. Yaani anawaona kama wameshahukumiwa, ni watu wa dhambi wa shetani, wanawatenga, watake kuwahubiri. Ila Paulo akasema hata kwa malaya sikuwatenga, niliwapenda, nilikwenda waliko ili niwahubiri. Walio wafungwa sikuwaacha huko gerezani, nilienda kwa wafungwa nikawafata magerezani waliko, nikawafundisha. Kwa maskini sikubaki kwa maisha ya juu ya VIP, nilishuka kwa maskini wanakopatikana waliko, ili niwahubiri habari njema. Hii haikuwa na maana kwamba unapotaka kuhubiri wafungwa sasa na wewe ufanye uhalifu kwanza, ufungwe na wewe uwe mfungwa ili wahubiri sasa kule gerezani. Sio hiyo, ni kuelewa vibaya. Haina maana kwamba unapotaka kuhubiri wa malaya na wewe uwe malaya kwanza, na wewe uanze kuzini pamoja na wao. Sasa pale mnapokwenda kuzini wote ndio naanza kuwahubiri. It's not like that. Hii haina maana kwamba unapotaka kuhubiri magei, watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja, kwa na wewe uanze kufanya kwanza mapenzi ya jinsia moja. Sasa unapofanya mapenzi ya jinsia moja ndo unaanza kuwahubiri. Hiyo haiko hivyo. Hiyo ina maana kwamba unawasogelea, kwa sababu wengine waliwatenga, waliwabagua katika kuwafundisha, katika kuwahubiri. Yeye hakuwabagua, akaenda kuwa karibu nao. Sasa unapokuwa karibu na wafungwa, mfano umewafata gerezani kwenda kuwahubiri, mtu asiyejua kusudi lako ulilolifuata kule gerezani, atakapokuona na wewe upo gerezani, atasema na wewe ni mfungwa. Kwa hiyo unapokwenda kuwahubiri maskini ambao wana nguo za kuchanika, wanakula hovyo, hautaenda na suti, na wewe utaenda labda kwa mwonekano wa kawaida, lakini pia kule waliko wanakopatikana ili wahubiri. Sasa mtu atakaye kukuta yale maeneo ya mamaskini wanaopita, watakao kuona kwenye maeneo ya maskini, watakuita na wewe labda ni maskini. Ndivyo alivyosema Paulo. Lakini si kwamba uwe wao sasa. Kama ni malaya na wewe uwe malaya ili malaya wahubiri. Hapana. Na mtumishi Pasco akasema, taka watu wanielewe, watu wakuelewe. That good. Watu wakuelewe. Ulipima Katika kufundisha kwako mavazi yanavyotafsiri watu, mavazi yanavyoongea ushuhuda wa watu, hivi ulipima kwa watu waliosikiliza hili somo, ulipima ni wangapi ambao hawakuelewa lile somo? Ulipimaje kwamba watu kadhaa, asilimia kadhaa haikuelewa hili somo hivi ninavyofundisha? Sasa ili waelewe, ngoja sasa nifanye hivi. Ulipimaje ukaona watu hawakuelewi? Kwa sababu kufundisha mavazi sidhani kama ni issue ambayo watu hawaelewi. Wewe ulipima wangapi hawaelewi? Kwa sababu kuna watu tunafundisha hata kuiba, kuna watu hawaelewi, tunafundisha watu waache kuiba, lakini still wanaiba. Kwa hiyo kesho na wewe utaiba ili wakuelewe. Tuna watu tunawafundisha kuhusu malaya. Je, kama hawaachi umalaya, hakuna naye acha, bado wanaendelea nao. Mtumishi wa Mungu Pascal Cassian, kesho utakuwa malaya ili waambie watu nilitaka mnielewe. Mungu akubariki sana. Neno la Mungu linaposema hivi, alituruhusu kufanya dhambi ama kwenda kinyume na neno la Mungu ili watu wakuelewe. Hilo andiko alipo. Of course, wako watumishi wengi sana ambao walifanya wakafundisha kwa vitendo ili watu hawaelewi. Kuna watumishi matajiri walijigeuza kuwa maskini kabisa, omba omba, ili waone ushuhuda wa Wakristo wao. Lakini unapofanya hivyo haujaenda kinyume na neno la Mungu. Ila kwa mfano wowote utakaoutoa ukavunja neno la Mungu, ukaenda tofauti na neno la Mungu, umekosea kutupa huo mfano, umekosea kutumia huo mfano, kwa sababu huwezi kufanya mfano wa kulikosea kwanza neno alafu useme nilitaka mnielewe. Hiyo kanuni haipo. Labda kwa wainjilisti inaweza kuwepo, lakini kwa sisi wanafunzi wa neno la Mungu hilo naona liko tofauti sana na neno la Mungu. Na mtu mwingine anayemfuata Pascal Cassian, nitamuomba sana asitumiage siku moja mfano wa kuvunja neno la Mungu ili aseme ulikuwa mfano. Kwa hiyo hiyo ni hoja ya pili ambayo naona kama ulidanganya watu kutumia kauli ile. Kwa mantiki hii haijasoma sana, haijasoma sana. Sasa sijui ndo kiwango chako cha kuelewa neno, ila siamini kama hicho ndicho kiwango, ila nafsi inaniambia kwamba, na neno inaniambia kwamba, na vigezo vinaniambia kwamba unatafuta namna ile ya vipi ili utetee video uliyoifanya, ukatumia kauli ile, ukatengeneza klipu ya pili ili utetee video uliyoitoa, si kwamba uongee na watu sasa uhalisia. Klipu ya pili sasa ilikuja kutetea video uliyoitoa. Ngoja tufanye video analytic, tufanye uchambuzi sasa wa video kidogo. Twende kwenye uchambuzi sasa wa video uone madhara sasa. Yawezekana ulifanya vile na wanaokusikiliza wanakusikiliza. Kazi ya Mungu hatuhitaji ushabiki, kazi ya Mungu tunahitaji umakini, lakini pia uongozi wa Roho Mtakatifu. Naomba niweke wazi sasa, watu tuone madhara ambayo yalitokea ile video ya kwanza, na ukija kulinganisha na video ya pili ambayo Bwana Pascal Cassian Evangelist amejitetea. Tuone sasa madhara ya kitaalamu. Haya sio madhara ya kiroho, sio Roho Mtakatifu, kitaalamu tu, utaalamu wa YouTube tu, yani uone madhara tu ambayo yalitokea na madhara ambayo yapo sasa kwenye ile video. Ile video ya Nashukuru Baba Nashukuru ambayo alivaa kapelo, hii tunayopigia kelele leo. Hii video iliangaliwa na watu 13,000 mpaka leo hivi ninavyotoa mimi hii clip imeangaliwa na watu 13,000. Video ya yeye kujitetea kuhusiana na ile ya aliyovaa kofia imeangaliwa na watu pia 13,000. Ni kama uwiano uko sawasawa wa watu kuangalia. Na nitaongelea hii ya kuvaa kofia sana kwa sababu gani? Katika sababu tatu nilizozitoa za Bwana Pascal Cassian kujirekebisha. Yaani hii ya mavazi watu hawakuiongelea, yani walinyamaza. Nadhani iliwakosha, waliona kweli mtumishi alikosea. Lakini pia hii ya kuandika Nimeokoa, Pascal Cassian ameokoa, watu hawakuisumulia hiyo pointi, wanasumulia tu pointi ya muonekano wake wa nje. Kwa sababu gani? Ndio aliyoitolea pia nafasi ya kuielezea, kuitetea. Na hii sasa ndio maana nataka tuiongelee hii. Kwa hiyo uwiano wa kuangalia kila video imeangaliwa na watu 13,000, 13,000, mamia na mengine na makumi, hayo si kuangalia sana. Lakini sasa tunakuja kwenye upande wa comment. Kwenye upande wa comment, ile video ya kwanza ile ambayo amevaa ameimba akiwa na kofia imepata comment mpaka leo hivi mimi naongea, ina comment 191, 191. Video ambayo ameitoa kujitetea kwa nini nimeimba na kofia, hiyo video imepata comment 100. Ni sawa utofauti, manake tukifanya sasa 191 kutoa 100 ni sawasawa na 91. Kwa lugha ya kawaida, kama kuna 91 ya zaidi watu wamecomment kuliko hii, ina maana kwamba hii ya kwanza imepata engagement, ina maana watu wamevutiwa nayo sana kuliko hii ya pili ya kujitetea. Yaani watu wamevutiwa na ile amevaa kofia sana kuliko hii ya kujitetea. Tunakuja kwenye likes. Video ambayo ameimba akiwa amevaa makofia zimepata likes 315. Likes 315. Lakini hii ambayo ameimba, hii ambayo ameongea sasa akijitetea kwa nini alifanya vile, imepata likes 206. Ukiona 206 na 315, ina maana hii ya kofia imepata likes nyingi, watu wameipenda sana. Yaani watu wamependa, ai, nimependa, umetoka vizuri mtu wangu, umetoka vizuri mtu wangu. Ina maana hii ya kofia imependwa sana kuliko hii ya anajitetea. Tukija kwenye time, video ya kofia ameimba na kofia. Hii video hii ina dakika 7 na sekunde 39. Video ya anajitetea ina dakika 56 na sekunde 50. Tena nirudi hapo. Video ya wimbo Baba Nashukuru ina dakika 7 na sekunde 39, na video aliyoitoa baada ya hipo ili kujitetea ina dakika 56 na sekunde 50. Sasa tunakuja hapa. Kwanza tumeshaona kwa upande wa comment ile ya kofia watu wameongea sana kuliko hii ambayo anahubiri. Ina maana watu walijishughulisha sana na ile ya kofia kuliko hii ya kujitetea. Tukija kwenye like, watu waliipenda sana hii ya kofia kuliko hii ya anajitetea. Tukija upande wa time, hii ya wimbo, hii ya kofia ya wimbo ina muda mfupi kuliko hii ya mahubiri. Sasa tuje kwa maisha yetu sisi wa Tanzania. Mtanzania, video ya dakika 7 na video ya dakika 56, unafikiri Mtanzania anayetumia megabyte, anayetumia MB kuangalia video, ataangalia video gani? Kwa hali ya kawaida ataangalia video fupi, kwa sababu sio rahisi Mtanzania tu, Mkenya tu, sisi wasema Kiswahili, kama una wifi ununue megabyte tu uangalie video ya dakika 56, ni megabyte ngapi? Sio rahisi. Na nikwambie, labda hapo unaweza ukasema kwamba mbona views ziko sawa sawa, watu walioangalia hii 13,000 ndio watu walioangalia 13,000, views ziko sawa sawa. Ngoja nikwambie kuhusu YouTube. YouTube ile ihesabu view kwamba huyu ameshaangalia, haiombi kuangalia video yote. Ukiangalia video tu sekunde 25, ukifungua video ya mtu ukaangalia sekunde 25, Maana yake utahesabika umeiangalia. Ukiangalia video chini ya sekunde 15 hautahesabika kama umeangalia. Kwa hiyo hata kama hizi video mbili zina 13,000 13,000, hii ndefu ya dakika 56 yawezekana kuna mtu ameenda tu akaangalia dakika moja, amehesabiwa ameangalia, ameangalia sekunde 30, amehesabiwa ameangalia, lakini hakuangalia yote mpaka mwisho. Na sina uhakika sana kwa Mtanzania anayetumia MB za kawaida kuangalia YouTube kama anaweza kununua MB za kutosha kiasi cha kuangalia video yote hii. Lakini kwa wimbo, sisi watu wa Bolingo, sisi watu wa nyimbo bwana, Tanzania tunajuana, wimbo nitaangalia. Sasa ndipo tunapokuja sasa hapa. Una uhakika huu utetezi uliotumia ndani ya dakika 56 umefika kwa hawa watu walioangalia huu wimbo? Kwa sababu umetumia pia dakika kama 2 na sekunde kadhaa una introduce tu video yako, unahamasisha kuhusu sadaka, matoleo, upo kwenye introduction, zimechukua kama dakika 1 na sekunde kadhaa mpaka dakika 2, bado una introduce tu, haujaanza kutetea video. Ina maana wengine wengi sisi tuliopo Afrika kwa kutumia mega, manake tuliishia tu tulihesabiwa kwenye introduction, hatukusikia hata ule utetezi, tuliishia hapo, nikamove bwana, nikamove bwana. Kwa hiyo yawezekana utetezi wako unaonekana 13,000 lakini hazikuangaliwa zote, ni wengine wa sekunde kadhaa, wengine dakika kadhaa wakaondoka. Kwa hiyo unaona madhara sasa. Sasa tunakuja kwenye habari za comment zilisema nini? Comment zilisema nini? Katika hizi comment 191 ambazo katika hizi comment 191 ambazo watu walikomenti kwenye video ukiwa umevaa nini, kofia na ule mwonekano wako, kuna komenti 12 tu. Katika komenti 191 kuna komenti 12 tu ndizo ambazo zimecrash, zimeumia na kile kitendo cha wewe kuvaa kofia na kuvaa zile nguo ulizoonekana umevaa, ule mvalio wako. Komenti 12 tu ndizo ambazo zinaonyesha emotion, hisia zao za kutokuridhika, za kuumia na vile ambavyo ulivaa. Watu 12 tu katika watu 191. Ina maana kwamba watu 179 walio comment pale, watu 179 walio comment ile video, baba nashukuru ukiwa umevaa kofia, Bwana Pascal Cassian akiwa amevaa kofia, au watu 179 wao hawakuona makosa yoyote, hawakuumia na kule kuvaa kwako. Wameumia tu watu 12. Wengine wote wakawa na comment na kukubali sana mtu wangu, hii ngoma nzuri sana, huu wimbo maana ina kabisa, maana ni yani, wakapongeza. Ina maana wao hawakuona sasa kama kule kuvaa kwako, uelewa wao wa neno wao hawakufika mara kuona umekosea. Sasa kama hawa watu 179 wameona ulivyovaa na wakuona umekosea, ina maana wao wamechukua hata ule mvalio wako ni mzuri. Ona watu wangapi umewapotosha pale, kwa sababu hawakuona kama ulikosea. Na labda walipokuja kuangalia huku, waliangalia sekunde 30 wakahesabiwa wameangalia, wakaisha kwenye utangulizi wa kusikia utetezi. Unaweza ukaangalia ni mara ngapi watu wanapotoka pasipo kutegemea. Ni mara ngapi tunafikiri tunatumia hekima lakini tunapotosha watu pasipo kujua. Wakati tunakuja upande wa pili, wakati mimi nimepost ile klipu ya kusema Pascal Cassian anapotosha watu, Pascal Cassian anaonywa kuhusiana na mambo kadha wa kadha, nilipopost mimi mpaka leo nasema ile post, mpaka leo nasema ile post bado ina siku 2. Leo ni siku ya tatu wakati na hii video na shoot hii video ina comment 126. Wakati nimeposti ile ya kumshauri Pascal Cassian ina comment 126. Lakini katika hizi comment 126, comment 8 ndizo ambazo zimemsupport Pascal Cassian, ambazo zimeonyesha kwamba hapana mtumishi, Aliongea kwa nini alivaa vile? Kumbe hujaona ile video ambayo anaongea kwa nini alivaa vile. Ni watu 8 katika watu 126. Yaani watu 8 ndio ambao waliona utetezi wake huku kwenye channel hii sasa. Kwa hiyo watu wengine 118, watu wengine 118 na wenyewe wameonyeshwa kukasirishwa na tendo lile. Watu 8 ndio waliona utetezi. Watu 118 hawakuona utetezi na wenyewe wameonyesha kukasirishwa na tendo lile. Sasa je, umefanikiwa? Ndio swali. Sasa hivyo Pascal Cassian alifanikiwa katika kutumia mbinu ile ile watu wamuelewe. Hivyo sasa alifanikiwa ama anaendelea kupotosha watu? Jibu la haraka, na hata kama litakuwa la haraka, tuliseme jibu la kawaida ni kwamba anapotosha au alipotosha watu kufanya vile. Alipotosha watu kufanya vile. Uongo wake unakujaje? Uongo wa Pascal Cassian kuambia watu iko hivi iko vile, uongo unakujaje? Tusome kitabu cha Yakobo, tusome kitabu ya nikisema, unajua hivi Biblia zina tafsiri tofauti. Naposema tusome kitabu fulani, inaweza kaa vizuri pia na wewe unachukua kitabu chako unasoma, ila ba Viswahili vinaweza vikaa tofauti. Tusome kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 20 hadi 21, yaani mistari miwili. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 20 na ule wa 21. Yakobo, mchungaji Yakobo huyu, mwanafunzi wa Paulo, anasema hivi: kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo wekeeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Yakobo anasema tuweke hasira pembeni na tuweke uchafu wote pembeni, ambao uchafu unaweza kuharibu lile neno lililopandwa ndani yetu. Uongo wa Pascal Cassian ni huu anaongopea kanisa. Ni evangelist tunampenda sana. Kama alishuti video ile vile ili watu wamuelewe, ni kweli. Baada ya hapo manake, baada ya kuituma ile video akaangalia watu wamemwelewaje. Manake sasa akaja kutoa klipu ya pili ili kuelezea sasa kile ambacho watu wamuelewe. Je, baada ya kuona watu wamekuelewaje sasa uliifuta hili video? Je, bwana Pascal Cassian Evangelist aliifuta ile video sasa kwamba somo nilitolea mfano ili watu waelewe, na sasa nimelifundisha lile somo, ndio maana ya kufanya hivi na hivi na hivi, na kwa sababu hii ni chafu sasa, ni uchafu, ngoja niitoe sasa ili tubaki sasa na kilichotakata. Je, alitoa uchafu kama ambavyo Yakobo amesema? Jibu linakuja ni hapana. Pamoja na kwamba watu wamecomment ni mbaya na ameshatoa maelezo, lilikuwa somo, ulikuwa mfano, nilifanya hivi ili watu wanielewe. Tumeshakuelewa baba, futa sasa, tumeshakuelewa. Tumekuelewa, futa. Sasa pamoja na kwamba tumemwelewa sasa, hajafuta. Hiyo ina maana kwamba ametudanganya, haukuwa mfano. Ametudanganya, haukuwa mfano, ila vile ndivyo alivyovaa vile na ameweka hivyo hivyo. Na kama kweli ulikuwa mfano, basi afute. Na kwa kuwa hajafuta, alitudanganya, alikuwa anafundisha, alitaka watu wamuelewe, kule ni kujitetea. Kwa hiyo anatudanganya kanisa kwamba ni mfano ni nini. Kwa hiyo mimi niseme kwamba uongo wa namna hiyo sio mzuri. Kwenye comment watu wamesema, naomba tusome comment za watu. Nitasoma comment moja, ngoja nichukue comment moja ambayo imeandikwa kwa channel ya Pascal Cassian, tuisome. Alafu nitachukua comment nyingine moja ambayo imeandikwa kwenye channel hii hapa baada ya mimi kupost ile video, Then tuone watu sasa wanao comment wanatushauri nini au wanasema nini kuhusiana sasa na hili swala tunaloliongelea. Huyo mmoja anasema, ndugu mwinjilisti, hii ni moja ambayo inatoka kwenye channel sasa ya ndugu Pascal Cassian, mtu mmoja aliye comment, hebu tupitie kidogo. Huyu anasema hivi: ndugu mwinjilisti, mimi nakufuata kutoka hapa Marekani. Zingatia sana usirudi kuzimu bila kujua. Nguo zako, kofia zina nembo za makampuni isiyostahili. Video ingine hupo dukani wanapouza vifaa vya NBA. Mimi nilifikiri background yako inakujuza mengi kuhusu haya mataasisi. Kukuona unatoka kwenye gari na kuvaa sawa street boy wa Los Angeles inanivunja imani ya wengi. Hizi nyimbo huwezi kuziimba studio au kanisani na Yesu Kristo atukuzwe. Mbona unaanza kukopi dunia? Ni huruma sana. Sasa hatujui tuende wapi. Mimi nipo hapa, sitaki watoto wangu wavae hayo mavazi. Sasa katika nyimbo za utukufu, mwimbaji anaonyesha gari, mavazi na kununua supermarket. Huyo ni mtu ambaye alicomment kwenye klipu ile ndugu Pascal Cassian alipokuwa amevaa, baba nashukuru, amevaa kofia. Ni kweli, tuongelee kwa huyu bwana mkubwa hapa, mtu ambaye amekuwa Freemason kama ndugu Pascal Cassian. Unajua makampuni ya giza, unajua makampuni ya shetani. Sasa kwa ajili ya mfano watu wakuelewe, unaenda kuyavaa hayo hayo ili watu wakuelewe. Nani ambaye hakukuelewa mpaka sasa umueleweshi kwenye mtandao mkubwa? Umepima asilimia ngapi? Unajua hayo mpaka ufike mahala sasa uanze kuvaa nguo za nembo za shetani unazozijua wewe ili watu wakuelewe. Huyu amekushauri. Lakini tuje sasa, una uhakika gani kwamba huyu aliyeona umevaa vile tena ameangalia na ile video ya pili? Huo uhakika unao vipi? Kwa sababu kuna watu baada ya kuona umewakosea, kuna wengine wamefika mahala, Wakristo tuko tofauti, siwezi kuangalia tena nyimbo za huyu bwana, nimeona hayuko serious, huyu amerudi hayuko serious. Mwingine hapo hapo anakutema hapo hapo, hana time tena ya kuendelea kukuangalia. Wako watu wa namna hiyo. Lakini labda baada ya kuangalia ile video akaenda kwa mtu wa pili akamwambia, ona video alivyovaa Pascal Cassian, ona sasa, naye akapandikiza hiyo hali kwa wengine watatu wanne. Hiyo ni comment. Ameongelea kuhusu nembo, unazijua, kwa nini usivae hizo? Na hata kama kweli ni nembo, of course mpaka uvae nembo, nani ambaye hajakuelewa Pascal Cassian? Okay. Kuna mtu ambaye alicomment, na nimechukua tu mfano wa comment ambayo tunaweza tukajifunza kwazo. Huyu amekutahadharisha kwamba angalia usije ukarudi tena. Wewe mpaka na mali za watu unaanza kuzitumia, ulizozikataa ukatupa ukarudisha vitu vyao. Leo naenda wanielewe unavivaa hivi hivi ulivyovitapika. No, it's not good. Hatuna haja ya kubembelezana kwa hilo ama kufarijiana. Hapana, hapana. Ulikosea na unadanganya Wakristo kwamba ulitumia mfano. Kuna jambo halijakaa sawa. Kuna mtu alicomment hapa kwenye channel hii sasa, naye tuone comment yake. Kwa mfano, yeye amesema hivi: mimi namkubali sana Pascal, anaweza kuwa amekosea, lakini bado namkubali sana, na mtu siku zote hujifunza kutokana na makosa. Pale Mungu anapomwinulia mtu kumkumbusha, na kwa kuwa hakuna asiyekosea, basi ndiyo maana Mungu humwinulia mtu wa kumkumbusha mwenzie anapoteleza. Mungu akubariki sana kwa kumkumbusha mtumishi Pascal. Yaani hapo anasema sasa Mungu anibariki mimi kwa kumkumbusha mtumishi Pascal. Pia Mungu ambariki sana mtumishi Pascal Cassian.
Tunawapenda na hicho ndicho kinachotakiwa kwa watumishi, kwani mwingine anaweza kufanya kosa pasipo kujua kama anakosea. Wote mko shambani mwa Mungu na Mungu ndiye aliyewaita katika kazi yake. Mungu aendelee kuwatumia au kuwatunza. Good. Huyu naye ameongea jambo jema. Kukosea ni jambo la kawaida, hata mimi huwa ninakosea na watumishi wote wanakosea, lakini alichokisema, unapokosea unakumbushwa. Kama au kukosea ulitumia mfano, somo limeshapita, kinachofuata nenda sasa ufute. Na usipofuta ile video, maana yake haukuwa mfano wa somo lako watu wakuelewe, maana yake ndivyo ulivyokusudia. Na kama ulikusudia vile, maana yake unatuweka kwenye mabano au kwenye alama ya kujiuliza. Na nguo ulizovaa nembo yake na kuvaa tofauti, watu wakuige vile waone ni vizuri, tutakuwekea alama ya kuuliza. Kama ulikuwa mfano, tena ni bold, ni koleze rangi. Kama ulikuwa mfano watu wakuelewe, somo limeshaeleweka, tumesha kuelewa baba. Nenda sasa ufute ule mfano. Na usipofuta, maana yake unatuambia kanisa tukuwekee alama ya kuuliza. Hilo ni moja. Lakini pia jambo la pili, hata kama alikuongelewa sana na watu, lakini mimi tena nilikazie rangi, nilikoleze rangi. Nimesema kuhusu habari, umeandika Pascal Cassian aokoa maelfu. Wewe hauna nguvu ya kuokoa mtu. Sisi tunahubiri kwa nafasi yetu. Yeye Bwana aletaye wokovu Yesu Kristo ndiye huokoa watu wake. Kama hilo nalo lilikupita tu, nenda ufute. Na kama alikukupita uliliandika makusudi, basi liache hivyo hivyo, maanake unatuweka kwenye alama za kuuliza. Umeanza kuchukua nafasi ya Yesu Kristo. Ni namna za kishetani za kukufuru, njia mbalimbali anazotumia. Na jambo la tatu, tuliongea kuhusu wadada ulioimba nao vimini, na ile clip ukairusha mtandaoni, bado ipo. Usipoifuta na ile clip nyingine, Bwana Pascal, na ninyi watu wanaomfuatilia Pascal, kama Pascal hatachukua hatua sawasawa na huyu bwana mkubwa aliyeongea hapo, kushauriana, kuongozana, kukumbushana ni vizuri. Umekumbushwa. Kama hutachukua hatua katika haya matatu, na ile video ya wadada waliovaa ovyo ovyo ukaiacha pale kwa ushuhuda wako wewe, ukaiacha pale, manake ulikusudia pale. Napo unasemaje baba? Nenda ufute, na usipofuta manake unatupa nafasi ya kuwekea alama ya kuuliza. Tunakupenda, tunahitaji kuwa na wewe, tunahitaji kuona unatembea vizuri, na siku moja tuonane mbinguni. Hilo ndilo kusudi letu, na ndio maana tunaongea hivi. Wako wengi wanaimba na makofia, wengi wanaimba na vimini, wengi wanavaa vinywele vya ovyo ovyo. Tunawaona tu. Lakini kwa nini tuseme wewe? Kwa sababu tuna wivu na wewe na hatutaki urudi kule ulikotoka, kama alivyoongea yule bwana aliye komenti kwenye akaunti yako. Tunataka tukuone. Najua kanisa la siku hizi limeshavamiwa, wengine wanajiita Wakristo, lakini tumeshaweka swala la ushabiki. Hivi mwingine mpaka hii video ataweka ushabiki, bado atanishambulia na mimi. Yaani yeye mwingine hapa hataona kama nimeongea cha maana. Yaani yeye anaona kwamba vile namchafua Pascal. Simchafui Pascal, ninamfua Pascal atakate. Na ndilo kusudi langu, ndicho ninachokitaka. Na mimi siku nikikosea, hata katika kuongea klipu yote nilivyoanza mwanzo mpaka hapa nilipofika, kama kuna eneo ndani ya klipu nimelikosea tayari, usisite, niambie, kama sio kwenye comment, kama ni kunitafuta, fanya vyovyote unavyoweza unifikishie na unikosoe. Tena niseme mambo haya hayakutakiwa yawe yanaongelewa mtandaoni, ni mambo ya watu kushauriana hivi hivi in private. Lakini sasa kama tunafanya hivi ni kwa sababu watumishi tuko busy sana, busy kiasi kwamba eneo la mashauri tumeweka pembeni, yani tumebaki na eneo la kwenda kutumika na kutengeneza video, lakini maeneo ya kusikiliza ushauri kwa wengine tuko busy, hilo halina nafasi sana. Ndio maana nimefika hapa kusema hivi, na ninajua huwa anaangalia sana hii channel, anaijua, kama sio yeye watu wa karibu yake, ujumbe utafika kwake. Futa video zile ili tuendelee kukuamini, na usipofuta maanake unatuambia liko kusudi la kutengeneza video kama zile. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Mimi ni Mackiamsi Swedi, naye ni DC Connect, The Mind Shapers.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.